Trend, eh?
Yeah.
Watu wanataka kupiga trap beats, watu wanataka kupiga aina fulani kama you know what I'm saying.
Yeah.
Uthubutu unafanyaje yani, kwa sababu it's a risk sometime pia.
Ni focus na future. Unajua kama tukitizama kama wasanii kutoka Tanzania, soko kubwa after Tanzania hapa East Africa ni Afrika nzima. Tuna nchi kama 56 hivi. Na nafikiri unasikiliza hiyo biti ni African, unajua some of African, kuna melodies, hiyo ndo target. Na nafikiri hiyo ndo future. Nafaa Tanzania tunafaa tusiige Nigeria, tusiige wapi wala wapi. Tufanye mziki fulani wa Tanzania wenye hadhi ya kimataifa, wenye ladha za Kiafrika.
Yeah. Za Kiafrika, yeah.
Yeah.
Safi sana, na nakumbuka ulikuwa unazungumzia kuhusiana na watu ku copy hizo genres na nini. Safi sana. We got Stamina in the house pia. Na Stamina, nataka kusikia kutoka kwako kuhusiana na watu kufuata trend, unajua. I think ni wewe ni moja kati ya few rappers ambao upo kwenye hichi kizazi na bado umeendelea kukomaa. Siku moja nilizungumza na Yankila, ameendelea kukomaa pale pale kufuata nyayo kama hizo za kina Lord Eyez na nini. Unasemaje? The only mabadiliko umefanya this time ni kuimba mapenzi ambayo iko poa pia yani, kwa sababu even gangsters love, au sio bwana? Yeah. Unasemaje?
Mi nadhani unajua kila mtu ana focus yake katika muziki.
Definitely.
Mi naweza nikawa, ndio maana kuna mtu mwingine anajali pesa zaidi, kwa hiyo yeye yuko lazi. Leo upepo ukihamia kwenye mdumange naye anapiga mdumange, ukihamia kwenye kiduku anapiga kiduku, yani yeye anafuata soko. Lakini kuna wapo pia wengine ambao wanataka soko liwafuate wao pia, kwa sababu mi sitaki kuamini kwamba popote kwenye trend basi hakuna kitu ambacho kinaweza kikawa ni ambacho ni kina exist kwa muda mrefu pia. Kwa hiyo inategemea na focus ya mtu, mtu anataka nini katika muziki wake. Kwa hiyo ukisema unataka kufuata trend, it's okay, zipo, unapiga nyimbo zao za trend, unafuata, lakini inategemea na unachokifanya spiritual. Unajua hip hop ni passion.
Yeah, spirit.
Sio fashion.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa unafuata fashion, una deal na fashion.
How do you feel when napotokea your biggest friends, biggest homies wanafanya vitu kama singeli? I think you know what I'm saying. Eh? Watu kama your friend Roma amepiga singeli na nini. How would you feel? Yani let's talk ile friendly kabisa kwamba okay, he's my man bana, like kama hapa Lord Eyez na nikimsikia Lord Eyez anapiga singeli nitasema okay, decision yake, kuna ile feelings lakini kwamba kila ndani ya nafsi yako, how do you feel? Yani like
Nakuwa sifikiri poa kwa sababu naona mchizi mtu fulani mimi namjua wa harakati fulani, lakini inakuwaje hivi tena?
yeah.
Lakini unajua ndo maana kama nilivyosema mara kwanza, kila mtu ana focus yake kipindi anatoa muziki wake. Kwa hiyo kama ameona yeye soko sasa hivi lipo kwenye mchiriku, akipiga mchiriku mimi nitasema da, anyway.
Sijasikia singeli la Roma.
Hujasikia singeli ya Roma?
Sijasikia.
Ah, singeli Roma amepiga singeli na Baghdadi na yeah, inaitwa K ni K.
Alipiga na Baghdad, yeah, alipiga na Baghdad.
Hujaisikia hiyo mzee Lord?
Sijasikia hiyo.
Wewe usisikilize singeli, muulize mzee. Ah, mzee singeli vipi? Singeli ipo hiyo?
Ah, ipo.
Eh.
Muziki wetu tunakaribisha singeli. Unajua kitu kizuri ni kwamba singeli ina mahadhi ya Kitanzania. Kwa hiyo kama utaendeleza ubunifu zaidi, cha muhimu ndo hicho, yani ubunifu, creativity izidi na quality.
Asa Lodi. Lodi.
Lord unaweza kufanya singeli, wewe unaweza
Hicho tu.
Lodi.
ukafanya beat ya singeli ukachana. Because wengine wanasema beat sio issue na nini.
Mimi beat ya singeli naweza chana hapo juu nikiamua.
Eh.
Nikiamua naweza chana hapo juu. Nikiamua.
Ukiamua, lakini hauko tayari.
Nikiamua, yani nikiamua naweza.
Mbona umeshikilia hapo Lord? Hauko tayari lakini.
Maanake nikiamua, unajua singeli ni mziki mzuri.
Yeah.
Ndio, lakini wanafaa wapambane kuleta quality, unajua?
Sasa hivi kwenye quality wameshajitahidi sana, wanafanya na producer.
Quality kila wakati.
Zamani ilikuwa inashindikana, walikuwa wanafanya tu kienyeji fulani lakini sasa hivi wanafanya na kina Mesen Selekta, kina Mofaya na wasikia. So wana
Quality, creativity na content, wazidi ma content zisiwe tu zile za kini sana.
Yeah, there's a problem kwenye content ambayo pia naona wanajaribu pia kuifanyia kazi baadhi yao.
Content.
Yeah, au sio?
Una safari utamsindikiza Bongo Flava.
Lord bana, yani Lord anapiga kama anadonyoa hivi, anataka kupiga mazima. Anyways, Stamina
Hapana. Unajua mi mchizi wa mtaani, kwa hiyo naona, unajua nina macho mengi.
harakati zile. Okay.
Sijifungii ndani mimi.
Au sio? Sawa. Sawa. Stamina, the last time alikuja mshikaji mmoja hapa, anaitwa Mash J, na nakumbuka kuna vitu ambavyo alivizungumza ambavyo inaonekana vilikukwaza and ukawa tulikuwa tunazungumza kwenye Instagram at the time na ukapata nafasi ya kuja.
Mash J, yeah. Yeah. Sana. Yeah. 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 Yeah.
Kuhusiana na kwamba you guys hamtoi support kwa wasanii wadogo wa kule Morogoro, yeye ni mmoja kati ya hao ambao wamepambana kweli na kweli, jamaa amepambana sana, amenitafuta mimi, tumetafutana kwa muda mrefu sana mpaka tukaweza kufanya interview.
Okay. Yeah.
Kulikuwa kuna kitu unaona kama kilikuwa kinakukwaza hivi, hebu just tell us kuhusiana na ile issue.
Okay, kilichokuwa kinanikwaza mimi ni kwamba unavyosema kwamba wasanii wa Morogoro wakubwa hawatoi support kwa wasanii wadogo. Kilichonikwaza huyo mtu mwenyewe anayesema hivyo tayari alikuwa na support yangu mimi tayari, kwa sababu nyimbo ya Mpela Mpela ya Mash J mimi nimepiga chorus na nimepiga na verse vile ndani ya ile nyimbo.
Yeah.
Tumeshirikiana kuanzia kwenye audio, kwenye video, nini. Vitu vingine sitaki kuvisema, viko off mic.
Yeah.
Lakini support sio tu ya Mash J. Tukirudi kwenye support ya Jomeka, pia nilimpigia chorus pamoja na verse pia. Sasa unajua mziki uko hivi. Mimi siwezi kukubeba mgongoni kuanzia underground mpaka ukawa star.
Yeah. Ehe.
Siwezi. Support yangu tu ya kukupigia tu kwa mfano verse na chorus ni support tosha pia.
Yeah.
Kwa sababu nyimbo ya Jomeka iliweza kumtoa sehemu moja ikampeleka sehemu nyingine.
Okay.
Mash J pia mpaka amekuja kufanya interview na wewe ni kutokana na nyimbo yetu ya Mpela Mpela imeweza kumtoa sehemu moja imempeleka sehemu nyingine. Unajua huu muziki mimi mwenyewe nina vitu vyangu pia vingine vya kufanya ambavyo ni vya kwangu. Mimi sina ile kusema sina uwezo wa kummanage msanii. Yaani kwa mfano nikamchukua Brother Lord Eyez nikasema sasa na manage Lord Eyez.
Yeah.
Sawa, namlipia mavideo, namfanyia yani na brand Lord Eyez. Huo uwezo sina wa kubeba artist. Mimi mwenyewe bado pia nipo kwenye harakati zangu za kufikisha game yangu napotaka ifike.
Yeah.
Kwa hiyo support, siwezi kutoa support to the fullest, yani kwamba eti nihakikishe wewe unakulaje, unalalaje, nyimbo unatoaje, video unafanyeje. Nikishakupiga teke mpaka hapa, wewe inabidi pia ukimbie kutoka hapo mpaka sehemu nyingine.
Sio kwamba kuna zile hisia kwamba huyu bwana huyu naona mpaka hapa nimefika hapa, huyu atanizidi sasa hivi, unaamua kwanza kidogo narudi, yani kwamba kidogo yani asivuke level zako.
No, unajua no. Unajua kila mtu ana game yake. Alafu alinishangaza alipokuja kusema kwamba eti kwamba kuna kauli moja aliniambia bwana eti sisi tunaongea hadi na ma DJ wasipige ngoma. Sina uwezo huo. Mimi siwezi kuja kuongea na Jabiri eti usipige ngoma ya Lord Eyez. Who am I? Yaani mpaka nikwambie kitu kama hicho.
Ah bana, kuna siri za nje hatusijui nyingine bana. Kana mtu anasema hivyo labda kuna some elements.
Ah, yani no, unajua sijui labda kuna presenters au DJs ambao unaweza ukawashika masikio hivyo. Sijui.
Nakuogopa tu huyo.
Umeona? Kwa hiyo ukisema hatutoi support na kati tunishakupa support, hatuwezi kuwa tuna, yani muziki uko hivi.
Yeah.
Mimi mwenyewe pia ningetaka niseme hivyo basi ningemlaumu afande. Mimi sijatoka bila chorus wala verse ya afande.
Yeah.
Pale pale Morogoro nimefight mwenyewe njia zote za kichakalamu nazozijua mpaka nimeweza kufika hapa. Na siwezi kumlaumu eti kwa nini Blaza Afande kipindi mimi nahangaika yeye ndo alikuwa juu, kwa nini hajanisaidia? No, siwezi kutoa hiyo lawama.
Okay.
Kwa sababu pia hata afande mwenyewe nadhani ana watu wengi wa kuwasaidia. Sio kwamba eti na mimi lazima nisaidie mimi wa Morogoro. No. Inategemea na pia na wigo na watu ambao anaokutana nao.
Okay.
Mfano tunatoa support kwa watu wengine, mimi nimetoa na support kwa mfano kama kwa dogo huyu mpya nani Nacha. Anatokea Kahama huko. Lakini nimeweza kumpigia verse, tumepiga chorus, tumeshirikiana. Hizi ndo support tunazozitoa. Mimi kusema support ya kufanya uwe star, hiyo ni mipango ya Mungu, sio mimi tena.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo natoa support mpaka pale napoona mimi naweza. Ambapo naona siwezi kutoa support zaidi. Inafika muda pia na wewe lazima ujue hustling zako pia ziko wapi. Lazima uhustle. Yaani hata sisi wenyewe hatukupewa support kwamba tumefikishwa kila sehemu mpaka nimekutana na wewe Jabiri. No, nilihustle.
Hustle hard.
Yeah.
Nilihustle mpaka nimekutana na Jabiri.
Sure. Bana, asante sana, muda wetu umekimbia sana. Fire, yani toa kitu juu ya kitu.
Kama nilivyokuambia baba, Ndude njua Ndude wa TZ, kazi yapo Manyota wa Mtaa featuring Jinako and Bugaliz, production ya nguvu, content ndo kama vile support, manake si muda mrefu tunadondoka tena.
Yeah. Yeah, definitely. Yeah. Okay.
But that's what's up.
Wewe yani wewe usijali.
Bless.
Yani hapa yani tumeshakuahidi, yani wewe hapa fanya kama nyumbani kwako vile. Wewe ushakuwa tayari, just hala, au sio?
Yeah. Thanks for that, man.
Okay. Bugaliz bana, muda wetu ni mdogo sana, tuna kasaa ketu kamoja, kwa hivyo nafikiri nitakupa nafasi yako siku moja, lakini karibu sana.